Tunaenda kuiangalia hii GJ. Nilichukua, this is live trade, ilikuwa ni buy trade. So we are going to backtest it and see how this trade ilikuwa imeweza kuchukuliwa. So all in all tulikuwa tumezingatia kuangalia weekly time frame, weekly time frame, weekly time frame ndio ilikuwa inatoa message kubwa sana ikituambia kwamba where does this pair going. So when we backtest hapa tunaweza tukabadilisha block. Okay, so GBPJPY starting katika kuianalyze hii pair tulikwenda kuangalia kwenye weekly time frame. So tulikuangalia kwenye weekly time frame, this pair was purely bullish because market was making highs and lows, made high highs, high lows, higher highs, higher lows, higher highs, then higher lows. So we expected now kupata push up ya kwenda above. So while we are here, the next thing you need to do is tutakuwa to mark the most recent swing points katika weekly time frame ili tuweze kupata upper zone and lower zone. So these two were the latest swing points. Therefore hapa chini tukapata weekly, this was the weekly lower low, so the weekly lower low, na huku juu we have the weekly higher high, weekly higher high. So within this period of time, katika muda ambao tuko nao, price tunategemea ita trade around this area. So tuna remove unnecessary drawings, we don't need them. So it's either we buy tuende tukavunje weekly high highs tuweze kufanya continuation ya kwenda juu, or either we sell tupate confirmation ya kuwa tuko bearish. But we trade what we see and not what we think. So far, based on our confluences, what we have seen ni kwamba weekly time frame, this pair is bullish. We don't do anything when we are in the weekly time frame. We don't take a trade in the weekly time frame. We just observe what we have seen in the weekly time frame so that we can make decision further. Then after knowing kwamba hiyo weekly time frame iko bullish, tukaenda kuangalia kwenye daily time frame. So daily time frame tutaanza kuangalia the swing points from the highest, from the weekly swing high to the weekly swing low. Kitu ambacho ukiangalia daily time frame unaona daily time frame ilikuwa iko bearish. Daily time frame is bearish. So you light your confluence. And remember you guys, ili uweze kuchukua trade, make sure at least two time frames are moving in. More than two time frames za higher time frames ambazo ziko in movement in sync, kwamba kama ni daily, weekly and 4 hour. Hizi ndio higher time frames keys ambazo zitakupatia wewe confirmation nzuri. So we have seen kwamba daily time frame is bearish, but what about 4 hour now? So when we are looking at 4 hour, what I have seen hapa recently kabisa, ndio maana nikachukua hiyo trade ya kubuy. Niliona kwamba 4 hour ilikuwa inatengeneza lower order flows, ilikuwa ni lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, boom, tukapata higher highs. Manake hapa ndipo tulipata change of character. So baada ya 4 hour ku close above, fanya hiyo shift, then I concluded kwamba now we are no longer bearish. H4 iko bullish. So how many times, guys, do we have in sync? Time frame in sync, time frame moving in sync. We have weekly bullish, and 4 hour is bullish, 4 bullish. So we look to go long. We look to go long. Remember guys, chukue trade yoyote kama you don't have more than two time frames in sync. So when I was nilipokuwa niki observe hii pair, nadhani ilikuwa around these areas, ilikuwa around these areas. Kuna baadhi ya candlestick zilikuwa bado hazijapita, ilikuwa around these areas. So hapa ili tupate trade, what are we looking for? Tutakuja kuangalia nature of the break. Nature of the break iliyotokea hapa ilikuwa ni very high momentum candlestick.
breakout ambayo tunaita hizi ni impulse breakout. Sasa inapotokea impulse breakout kama hizi, mara nyingi retracement huwa hazifiki mpaka ndani kwenye inside formation, zinaweza zikaishia kwenye outside formation ama zikaishia kwenye support and any resistance zone ambayo inaweza kuwepo around that area. So we went to first of all tukamark ili eneo lilikuwa lina nature ya support and resistance. Palikuwa pana nature ya support and resistance. As you can see, you have this acted as a support, is acted as a support. We have impulse black, we have impulse black. Kwa lugha nyingine, sehemu ambayo ina sifa za support and resistance lazima kuwe kuna characteristics tatu. Kwanza kuwe kuna weak rejection around that zone, mbili kuwe kuna accumulation, na tatu kuwe kuna impulse breakout. So ile eneo niliona ni kama potential area, niliona kama potential area kwa ajili ya kupata entry yangu, lakini with respect to the number of pips katika hiyo zone ilikuwa na pips nyingi kama 70, so we cannot take a trade ambayo drawdown tunaweza tukarisk pips 70. That's why I went to, nilikwenda kwenye 2 hours kama sikosei, 2 hours hapa mpaka 1 hour, mpaka 1 hour, yep, mpaka 1 hour. Then tukaja tukaipunguza hii zone yetu, tukaja tukaipunguza hii support and resistance zone to this area, tukaja kuzingatia this touch hapa na eneo letu ambalo lilikuwa price ime break, yes, around this area. Then pima drawdown ilikuwa na pips ngapi? Drawdown ilikuwa na pips kama 35. GJ ni pair ambayo iko very volatile. To take a trade katika time frame na pips 30 35 is just a normal issue. But where do we quit this trade? So we turn back to 4 hour kwa sababu hii pair still katika daily time frame hii pair iko bearish. Kwa hivyo probability ya hii pair kufika hapa, unaweza tukategemea kupata another sell. Price ikifika hapa juu ni kubwa sana, tunaweza tukapata a certain sell, although this area can act as a fake liquidity just only in case kama hiki kitu tunachokiona hapa liquidity hatutakiona kwenye higher time frame ya juu yake, which is weekly time frame. So when you look at the weekly time frame, just see a wick. Hakuna any other form of liquidity. Kwa probability pia price kupasua hapo inakuwa ni kubwa sana. We don't respect these fake liquidities, but in terms of quitting the trade and closing the trade, we respect them. Kwa hiyo hapo nikapatumia ni kama patakuwa ni take 2, ndio nikatoka hapo, but TP1 we can close partial around this area. We have set our TP1 around this area kwa sababu pana previous highs liquidity ama liquidity engineering hapa this eneo tumeseti kama ni TP1. Buy here, target yetu tufike pale juu, pana TP2 almost pips kama 280, lakini hapa TP1 ina pips kama 230. And we know we can make it here, around here. Yes, basing on the structure, this area is TP1 target ina characteristics za previous high. When we get kwenye previous highs hapa, tutatoka as a TP1 ama tuta close partial, tutaacha lot size ndogo ya kuhold mpaka pale juu. So this is how I framed this trade, and we can see it is now running here. Ilikuwa ni GJ kwenye Oanda. Yes, took my buy around this area, and that's it. It's all the matter of following the order flow and higher time frame correlation. Lazima ujue hivyo vitu vina correlate namna gani. Thank you again, tukutane tena wakati mwingine. Gatosefx, yeah, swing trading camp. Wow, welcome.